Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari yako ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani? Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa, lengo likiwa ni kupeana habari ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Nakumbuka kwamba kwa hivi sasa kubwa zaidi ni harakati za hapa na pale za kuhakikisha kwamba timu zinakuwa zinaimarisha vikosi vyao, na ripoti niliyonayo hii leo ni kutoka pale Jangwani ndani ya Young Africans ambao siku za hivi karibuni wamesharuhusiwa na shirikisho la soka duniani FIFA. Taarifa ambayo ilitolewa na shirikisho la soka nchini Tanzania kwamba Young Africans kwa hivi sasa wanaruhusiwa kuendelea na harakati zao za usajili. Kwa hiyo mpaka hivi sasa ripoti kutoka ndani ya Young Africans zipo hapa. Kabla sijakupa chochote, basi nikukumbushe kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka kupitia hapa Umela Media. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Sasa Ali Kamwe, huyu ni afisa habari wa Young Africans, ameweka wazi kwamba Young Africans tayari wameshamaliza swala zima la usajili mpaka hivi sasa. Na kitu ambacho kinakuwa kinasubiriwa kwa hivi sasa ni kuhakikisha kwamba itakapokuwa imefika tarehe 1 mwezi wa 7, mashabiki wa Young Africans wote wanakaa mkao wa kula, kwa sababu ndio siku ambayo watatangaza wachezaji wao wapya ambao wanakuja kwa ajili ya kuitumikia klabu hiyo katika msimu ujao wa mashindano mwaka 2024 2025. Na Ali Kamwe ameweka wazi kwamba mpaka hivi sasa kocha Miguel Gamondi alikwisha kutoa ripoti zamani juu ya wachezaji gani ambao wanahitaji waweze kusalia ndani ya Young Africans, wanaotakiwa kuongezeka ndani ya Young Africans, wale ambao wanatakiwa kuondoka ndani ya Young Africans. Na nikwambie tu kwamba mpaka hivi sasa wachezaji ambao inaelezwa kwamba tayari wamekwisha kuongeza mkataba ni pamoja na Mwamnyeto ambaye naye pia mkataba wake ulikuwa umekwisha kuisha ndani ya Young Africans. Stephane Aziz Ki pia inatajwa kwamba ameshaongeza mkataba wake. Zipo pia tetesi kwamba Metacha Mnata yeye ameshaachana na Young Africans. Ni tetesi hizo, lakini vile vile inatajwa kwamba Clatous Chota Chama anaweza katoa ndani ya Young Africans. Hizo ni tetesi pia kwamba anaweza katoa kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu hapo, unaona. Na mwisho wa siku ni kwamba tusubiri Jumatatu yenyewe tuone ni kipi ambacho kitakuwepo ndani ya Young Africans. Kumbuka pia kwa hivi sasa Young Africans walikuwepo kupitia kwa rais wao Engineer Hersi Said, walikuwa na Ashraf Hakimi. Huyo ni mmoja kati ya mabeki bora kabisa PSG pamoja na timu ya taifa ya Morocco, walikuwa hapa Tanzania, na ikawa imeelezwa kwamba wapo wachezaji baadhi ambao ni wageni wameshapiga picha na Ashraf Hakimi. Tena inatakiwa tuendelee kusubiri kuona ni wachezaji gani hao. Lakini ukiangalia upande wa pili, upande wa Simba wenyewe tayari ndio hivyo bwana. Tushaona signing zao kadha kadha, thank you kadha kadha na vitu kama hivyo. Kwa mwisho wa siku muda wenyewe ndio ambao utazungumza. Lakini mimi ningependa mtazamaji uniambie ni eneo gani ambalo nadhani Young Africans kwa sasa wanahitaji kulifanyia maboresho zaidi ili kuhakikisha kwamba msimu ujao wa mashindano yanakuwa imara zaidi. Niandikie kwenye eneo la kutolea maoni hapo, na ujumbe wako nitausoma na mambo yote yatakwenda vizuri zaidi.